Uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na kampuni ya reli nchini TRL wamekubaliana kutoa bure huduma za usafiri wa treni zinazofanya safari zake mkoani Dar es Salaam kwa walimu wa shule za msingi na sekondari za mkoa huo, ikiwa ni moja ya jitihada za kurahisisha utendaji kazi kwa walimu hao. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo Paul Makonda amesema kuwa pamoja na walimu hao kutumia bure usafiri wa daladala, wameamua kuongeza na usafiri bure wa treni, huku wanafunzi wakipunguziwa nauli na kutakiwa kulipa shilingi 100 kwenye usafiri huo.
Usafiri huu umegawanyika sehemu mbili. Moja, huko usafiri unaotoka stesheni kwenda Ubungo Maziwa, lakini upande wa pili ni kutoka stesheni kwenda Pugu. Na kama mnakumbuka hivi juzi tu waziri pamoja na mkurugenzi mtendaji na mimi nikiwepo tulizindua usafiri wa kutoka stesheni kwenda Pugu, ambao kwa namna moja au nyingine ni mwendo mrefu na kuna vituo vingi ambavyo vinapitiwa. Usafiri huu unapatikana asubuhi na mapema kabisa mpaka saa 5, lakini pia taarifa nilizopewa ni kuanzia saa 9:30 jioni pia unakuwepo. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kabisa walimu wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wanahitaji usafiri huu katika njia zao wanaweza kuutumia kuanzia hivi leo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TRL Masanja Kadogosa amesema kuwa kampuni hiyo imeamua kushirikiana na ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam kuwasaidia walimu wa mkoa huo na kukuza sekta ya elimu nchini.
Katika vyombo vyetu vya usafiri sisi tumelipokea kwa furaha sana, na pengine nilipolifikisha kwenye management actually walisema mbona mmechelewa sana kulileta ile. Kwa ni jambo jema sana na sisi lazima tuunge mkono. Na vile vile kama alivyozungumza kwa upande wa wanafunzi ni hivyo hivyo, nauli yetu hiyo ambayo tunawatoza sasa hivi itaendelea hivyo hivyo, na ni jambo jema sana.
Makonda ameongeza kuwa ofisi yake ipo kwenye mazungumzo na ofisi ya waziri mkuu ili kuweka mazingira yatakayowawezesha walimu wa mkoa wa Dar es Salaam kuanza kutumia bure usafiri wa mabasi yaendayo haraka. Mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam pia amewaomba wakazi wa mkoa huo kujitokeza kwa wingi leo kumlaki Rais Dr. John Magufuli wakati akiwasili kutoka mkoani Mwanza, ambapo alikuwa na ziara ya kiserikali katika mikoa kadhaa.